Ndugu wanahabari, habari za leo. Tumewaiteni leo kwa ajili ya kuzungumzia swala la mbolea na hasa tunataka kuzungumzia bei elekezi. Kwa leo tutazungumzia bei elekezi ya mbolea aina mbili ambayo ni DAP, yani mbolea ya kupandia, pamoja na mbolea ya urea ambayo ni ya kukuzia. Ndugu wanahabari, kama sote tunavyojua kuwa kila mwaka serikali imekuwa ikitangaza bei elekezi ya baadhi ya mbolea hapa nchini ili kupunguza gharama za uzalishaji mashambani, lakini pia kumsaidia mkulima kuhakikisha kwamba kwa kweli anapata mbolea kwa bei nafuu. Jambo hili limekuja kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba mkulima anahudumiwa vizuri, anapata bei nafuu, lakini pia anaongeza uzalishaji na kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao mbalimbali. Hivyo kwa mujibu wa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza U cha sheria ya mbolea namba 9 ya mwaka 2009 na kanuni zake, hasa kanuni ya 56 ya kanuni za mbolea za mwaka 2011 na marekebisho yake ya mwaka 2017, mbolea kuna aina tano ya mbolea ambazo zinatakiwa kuingizwa kwa mfumo wa pamoja unaojulikana kama BPS au Bulk Procurement System. Sasa lakini toka tumeanza tumekuwa tukiingiza kwa pamoja aina tu mbili kati ya hizo tano ambazo zinazungumzwa katika kanuni. Nazo ni mbolea ya kupandia inayojulikana kama DAP na mbolea ya kukuzia ambayo inajulikana kama Urea. Hivyo basi kwa leo nitatangaza bei elekezi kwa nchi nzima kwa hizo aina mbili za mbolea ambazo nimezisema. Ndugu wanahabari, tofauti na miaka ya nyuma kama tulivyozoea, leo nitakapotangaza bei elekezi kutakuwa na bei elekezi kwa makampuni yanayojishughulisha na uingizaji wa mbolea kutoka nje na kuuza hapa nchini, lakini pia kutakuwa na bei elekezi kwa baadhi ya vyama vya ushirika ambao vimeshiriki katika kuagiza mbolea kwa niaba ya wananchi wao au wanachama wao. Wao watakuwa nao na bei elekezi tofauti na zile ambazo nitakuwa nimezisema. Kwa hivyo tutakuwa na aina hizo mbili. Ndugu wanahabari, uzalishaji wa mbolea duniani umeendelea kuathirika kwa kiwango kikubwa kutokana na kuwepo kwa ugonjwa wa homa ya mapafu unaojulikana kama COVID-19. Sote tumeshuhudia kwamba nchi nyingi zime lockdown, nchi nyingi zimefunga mipaka, viwanda vimefungwa katika maeneo mengi na hivyo kuathiri uzalishaji wa mbolea kama tulivyotegemea. Lakini hata hivyo athari yake haitakuwa kubwa sana kwetu kutokana na mfumo huu ambao tumeamua kuchukua wa kuagiza mbolea kwa pamoja. Kwa hiyo basi kama ilivyozoeleka, tofauti na miaka mingine ambayo bei huwa tunatangaza bei elekezi za wafanyabiashara kama nilivyosema, leo nitatangaza bei elekezi pia zinazohusu vyama vya ushirika, na hasa vyama ambavyo tutakuwa navyo leo ni chama cha msingi cha AMCOS kinachojulikana kama Madibira AMCOS, lakini pia kuna chama kikuu cha wakulima wa mkoa wa Iringa kinachojulikana kama IFCU, yani Iringa Farmers Cooperative Union. Kwa hivyo vyama vitashiriki leo, na mbolea ambazo mmeziona ziko hapa ni mbolea ambazo ni zinahusu vyama hivyo vya ushirika. Lengo la kushirikisha vyama vya ushirika ni kupunguza kwanza bei ya mbolea kwa vyama hivyo, kwa sababu vyama kwa kawaida vimeanzishwa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, kuwahudumia wanachama wao. Vyenyewe havitozi, havitaki faida, ni kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo utakuta kwamba bei ya vyama vya ushiriki itakuwa iko chini ukilinganisha na bei ambazo tutazitangaza zinazohusu makampuni mbalimbali yanayoagiza mbolea hapa nchini, kwa sababu yenyewe yanakuwa na faida. Sote tunajua kwamba mfumo wa ununuzi wa mbolea wa pamoja, yani BPS, ulianzishwa kwa lengo la kupata punguzo la bei litokanao na kununua, lakini pia kusafirisha mbolea kwa nyingi kwa pamoja, yani kwa kutumia economies of scale. Kwa hiyo basi hivyo tangu kuanza kwa mfumo huu mwaka 2017, sasa hivi huu ni mwaka wa 4 toka tumeanza kuingiza hizi mbolea kwa pamoja. Kwa mwaka huu kutokana na bei ambayo tulitangaza, zabuni tuliyotangaza, bei ya mbolea inaonekana itapungua ukilinganisha na mwaka jana.
Itapungua kati ya 6% mpaka 17% kulingana na bei zilizoko kwenye soko la dunia, lakini pia kulingana na taasisi zilizohusika katika kuagiza hizo mbolea, lakini pia kulingana na umbali wa kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine ambako mbolea inahitajika. Kwa hiyo zitapungua. Na hii inatokana na lile shirika ambalo linafuatilia bei ya mbolea duniani limetoa hizo takwimu, ambalo linajulikana kama AGUSA GmbH. AGUSA ndio wanaotupa bei elekezi za dunia, bei zote za mbolea duniani wanafuatilia na kutangaza. Kwa hiyo hali ni nzuri. Ndugu wanahabari, mfumo huu wa ununuzi wa pamoja umefanya gharama za usafirishaji wa mbolea baharini kushuka kwa kiwango kikubwa kutoka shilingi 23,000 ambazo zilikuwa zinatozwa kwa mfuko mmoja wa kilo 50 huko nyuma hadi kufikia shilingi 2,350 kwa mfuko huo huo mmoja. Utaona gharama zimepungua kwa kiwango kikubwa sana. Hii ni kwa sababu kabla ya kuanza kwa mfumo huu wa BPS, kila mfanyabiashara alikuwa akiingiza mbolea bila utaratibu na kwa kufuata uwezo wake wa mtaji alio nao, na hivyo alikuwa anaweza akachukua kameri kadogo, akachukua kameri. Kwa hiyo gharama zinakuwa ni kubwa sana. Sasa baada ya kuanzisha huu mfumo umesaidia sana katika kupunguza bei. Lakini sote tunajua kwamba hapa Tanzania, pamoja na mahitaji makubwa ya mbolea ambayo tunayo kama nchi sasa hivi, kwa mwaka huu mahitaji ya mbolea yatafikia tani 620,000. Ukilinganisha na mwaka jana. Mwaka jana mahitaji ya mbolea ilikuwa ni tani 586,500. Lakini hadi tunafunga mwaka, kwa sababu watu walihamasika sana kulima, watu walifanya kazi sana, matumizi ya mbolea yaliongezeka na kufikia tani 600,000 karibu na 50. 675,000 ndio mbolea ambazo ziliingia hapa nchini. Hazikutumika zote, kuna zingine zimebaki. Kwa matumizi yako kwenye zaidi ya tani 600,000. Ndio maana tunasema mwaka unaokuja sasa mahitaji ya mbolea ni tani 620,000. Lakini wote tunajua kwamba mbolea zote tunazozitumia hapa nchini kwa 90% au zaidi ya 90% tunaziagiza kutoka nje ya nchi. Kwa maana kwamba hatuna viwanda vinavyozalisha mbolea za hapa nchini. Kiwanda ambacho kinazalisha ni karibu kimoja tu, ni cha Minjingu ndio kinazalisha, lakini tunavyo viwanda vidogo vidogo vinazalisha zile mbolea za majimaji au zile mbolea zile za asili ambazo tunaita zile organic fertilizer, ndio vichache ambavyo vipo, lakini mbolea nyingi zote tunaagiza kutoka nje ya nchi. Hivyo katika kutengeneza mjengeko wa bei, gharama mbalimbali huwa zinajumuishwa na huwa zinazingatiwa, ambazo kwanza tunaangalia kule kwenye kiwanda bei ya FOB mpaka wanapakia kwenye meli, bei itakuwa ni shilingi ngapi? Je, gharama za usafirishaji meli ambazo tumezipata, maanake nyingi zime lock down, hizi meli zilizopo sasa bei ikoje? Kwa hiyo hayo yote yanazingatiwa. Lakini pia tunaangalia bima, gharama za bima ya kusafirisha ya usafirishaji inakuwa ni shilingi ngapi, usafirishaji wa mbolea na tozo mbalimbali. Utakumbuka kwamba mbolea zikifika zitabidi zipakuliwe pale bandarini, gharama za bandarini ni shilingi ngapi? Gharama za mamlaka zingine zinazohusika na tozo za mionzi sijui za nini, labda TRA na taasisi zingine zote. Lakini kuna gharama za ufungashaji, vifungashio vile, magunia haya yanayotumika ni shilingi ngapi? Zote hizo tunazizingatia wakati tunakokotoa bei. Tukitoka bandarini, mbolea inatakiwa isafirishwe mpaka kwenye maghala ya wale walioagiza kwa ajili ya kuanza kuzisambaza nchi nzima. Hizo gharama ni shilingi ngapi? Kuna za kupakua, kuna kwenda kupakia kwenye magari, kuna sasa kusafirisha kumpelekea mkulima mmoja mmoja au kupeleka mikoani kwenye vituo vile vya kuuzia mbolea. Kwa hiyo gharama zote hizi tunazikokotoa kwa pamoja, tunazingatia kabla ya kutangaza bei elekezi. Sasa kwa utaratibu ambao tumeuona sasa hivi ni kwamba nchi yetu kiangalia, ukikaa kuanzia Dar es Salaam kwenda sehemu ambayo ni mbali sana ni kilomita 1600 ndio ambayo ni mbali kuliko sehemu zingine zote. Kwa hiyo bei zetu tunazozitangaza zinazingatia umbali huo wa kilomita kuanzia kilomita 1 hadi kilomita 1600 kutoka bandari ya Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, kwa wastani gharama za kusafirisha mfuko mmoja wa mbolea wa kilo 50 kwa barabara kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi makao makuu ya halmashauri kwa barabara ni shilingi 5,500.
kwa kilomita zisizozidi 1000. Ikizidi 1000 manake gharama hizo zinaongezeka kidogo. Gharama hii hupanda au hushuka kutegemeana na hali ya barabara iliyopo. Kama barabara ni mbaya sana, kama kuna mvua nyingi katika maeneo haya, kama hali imebadilika, hali ya hewa, basi bei huwa zinabadilika kulingana na hali ya barabara. Kwa mfano mwaka jana tulipata shida sana, mvua zilikuwa ni nyingi, barabara nyingi ziliharibika, madaraja yalibomoka. Kwa hiyo yale yanasababisha kuongeza gharama za mbolea zinaongezeka, kwa sababu ukianza kufaulisha tena manake gharama zitaongezeka zaidi. Sasa ndugu wanahabari, bei elekezi kwa msimu wa mwaka 2020 na 21 itakuwa kwa ujumla wake tumeona kama ifuatavyo. Kwa ujumla bei ya mbolea ya urea, nikianza na mbolea ya urea katika msimu wa mwaka 2020 2021 imepungua kwa wastani wa shilingi 1316 kwa mfuko wa kilo 50 ikilinganishwa na msimu wa mwaka 2019 2020. Kwa upande wa bei ya kupandia, yani DAP, bei imepungua kwa wastani wa shilingi 2860 kwa mfuko wa kilo 50 ikilinganishwa na msimu wa mwaka 2019 2020. Lakini pamoja na punguzo hili, bei ya mbolea kwa msimu wa mwaka 2020 na 21 ikilinganishwa na msimu wa mwaka 2019 2020, ambapo sasa tunaona mwaka huu vyama vya ushirika vimeshiriki katika zabuni za BPS kwa msimu huu, zitakuwa kama ifuatavyo. Labda kabla sijasema hizo, niseme mambo yafuatayo. Bei ingeshuka zaidi kuliko ambazo nitazitangaza sasa hivi, lakini kutokana na kwamba kumekuwa na huu ugonjwa wa homa ya mapafu, bei hazitashuka kwa kiwango kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu sekta zingine zimeathirika sana, kama za utalii, usafirishaji zimeathirika kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia kuna kitu kingine kimejitokeza mwaka huu hapa kwetu ambacho labda ni muhimu nikakisemea. Thamani ya shilingi yetu imeshuka kidogo, dola imepanda. Utaona nitazisema hapo baadaye, gharama ya kubadilisha dola moja imepanda. Kwa hiyo sasa ikipanda, hata kama zilikuwa zimeshuka bei kwenye soko la dunia ukilinganisha na mwaka jana, utakapoziweka kwenye bei ya Tanzania utakuta kwamba gharama zinaongezeka zaidi. Ndio maana bei haitashuka kwa viwango vile ambavyo tulikuwa tunatarajia. Kwa hiyo basi bei za vyama vya ushirika kama nilivyosema havitajumuisha, havina faida, wenyewe ni kutoa huduma. Wafanyabiashara tumewawekea ka faida kidogo. Kwa hiyo wastani utakuwa kama ifuatavyo. Kwa wastani bei ya mbolea ya kupandia DAP kitaifa kuanzia leo kwa msimu wa mwaka 2020 na 21 itakuwa ni shilingi kwa wastani shilingi 55,573 kwa mfuko wa kilo 50 ikilinganishwa na mwaka jana au msimu uliopita wa mwaka 2019 2020 ambapo bei ya wastani ilikuwa ni shilingi 58,433. Kwa upande wa mbolea ya urea, wastani wa bei kitaifa kwa msimu wa mwaka 2020 21 itakuwa ni shilingi 48,000 na shilingi 70, yani 48,070. Kwa hiyo 48 na 70 kwa mfuko wa kilo 50 ikilinganishwa na shilingi 49,386 ya msimu wa mwaka 2019 2020. Mchanganuo wa bei elekezi nitautoa hapo baadaye kulinganisha kila aina ya mbolea, lakini pia kwenye taarifa ambayo tutawapatia tutawaonyesha pia katika mifuko midogo midogo ile ya kilo 10, kilo 5, kilo 25, kama mtu anataka anunue kwa kilo hizo, basi hiyo sitazisema, lakini nitawapa hiyo kiambatanisho ambacho mtaweza kukipitia. Sasa basi, kwa hiyo kuanzia leo bei, nikianzia na bei ya DAP, bei ya mbolea ya kupandia kwa mkoa wa Arusha, bei yake itakuwa ni shilingi ya jumla itakuwa ni shilingi 55,356 ikilinganishwa na shilingi 58,208 ya mwaka jana.
Na hivyo itakuwa imepungua kwa shilingi 2,852. Mkoa wa Dodoma bei elekezi itakuwa ni shilingi 53,925 ikilinganisha na bei 56,790 iliyokuwepo hapo awali, itakuwa imepungua kwa shilingi 2,865. Kwa Dar es Salaam, japo hawalimi wanalima kidogo, Dar es Salaam bei elekezi itakuwa ni shilingi 48,718 717 ukilinganishwa na msimu uliopita ambao ilikuwa ni 51,952, na hivyo kwa Dar es Salaam itakuwa imepungua kwa shilingi 3,235. Geita bei elekezi itakuwa ni 58,313 ikilinganishwa na bei ya mwaka jana ambayo ilikuwa ni 61,138, itakuwa imepungua kwa 2,825. Labda nichukue mkoa Kilimanjaro, bei elekezi kwa mkoa wa Kilimanjaro itakuwa ni 54,316 ikilinganishwa na 57,178 iliyokuwepo msimu uliopita, na hivyo itakuwa imepungua kwa 2,861. Lakini mkoa wa Mbeya bei elekezi itakuwa ni 56,293 ikilinganishwa na 59,136 ya msimu uliopita, itakuwa imepungua kwa 2,873. Lakini nikichukua mkoa wa Songwe bei elekezi itakuwa ni 57,480 ikilinganishwa na bei elekezi iliyokuwa ni 60,318. Na hizi bei elekezi ninazozisema ni zile bei elekezi za juu. Kwa hiyo inatakiwa ieleweke kwamba itakuwa ndio bei ya juu. Labda kama wanapeleka huko kijijini sana ndio inaweza kupanda kidogo. Kwa wastani sasa, ukichukua kwa wastani nchi nzima kwa ujumla, utaona kwamba mwaka jana bei elekezi ilikuwa ni 58,433. Kwa mwaka huu kwa bei hizi mpya nazo zitangaza kwa wastani ni 55,573. Mikoa yote iko hapa, na ukichukua mkoa kama labda nitafute Kagera ambao uko mbali, bei elekezi itakuwa ni 59,195 ikilinganishwa na mwaka jana ambayo ilikuwa ni 62,011. Kwa hiyo kwa wastani kwenye upande wa bei elekezi ya mbolea ya kupandia imeshuka, na hivyo tunataraji wakulima watatumia nafasi hiyo sasa kuweza kupata kwa kutumia huo unafuu kuongeza matumizi ya mbolea ili tufikie kile kiwango cha kimataifa kinachotakiwa, lakini pia wataongeza uzalishaji wa mazao mbalimbali ya biashara na yale ya chakula, na nchi itakuwa na uwezo wa kujitosheleza kwa chakula. Lakini pia hebu tuangalie bei elekezi kwenye aina ya pili ya mbolea ambayo ni ya kukuzia ama ambayo inajulikana kama Urea. Kwa mfuko wa kilo 50 kwa Arusha bei elekezi itakuwa ni 47,698 ukilinganisha na 48,998 ya mwaka jana. Kwa upande wa Dodoma bei elekezi itakuwa ni 46,267 ukilinganishwa na 47,633 iliyokuwepo mwaka jana. Ukichukua Geita bei elekezi itakuwa ni 50,655 ukilinganishwa na 51,820 iliyokuwepo hapo awali. Lakini ukichukua mkoa kama Mbeya